Zao la zabibu kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Hivi kuna mkoa mwingine ambao unazalisha zabibu ukitoa Dodoma?
Kwa utafiti ambao umefanywa mpaka sasa ni mkoa wa Dodoma peke yake ambao unazalisha zabibu kwa standard ile quality ambayo inajulikana kimataifa, ingawa kuna tafiti bado zinaendelea kufanyika kuona na baadhi ya mikoa ya pembeni ya Dodoma inaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha zabibu, lakini ili upate zabibu ile quality ambayo kimataifa inajulikana ni zabibu namba moja duniani, wanasema Dodoma ni inazalisha zabibu ambayo quality yake namba moja duniani ni Dodoma mpaka sasa.
Kwa hapa Tanzania? Okay. Sawa, natamani nifahamu kwa kifupi majukumu ya mwenyekiti wa wakulima wa zao la zabibu hasa ni yapi?
Yeah. Asante sana. Kama mnakumbuka zao la zabibu miaka mingi linastawi Dodoma na limekuwa likilimwa na watu mbalimbali, lakini na baadhi ya AMCOS mbili tatu na zile zinalima zabibu. Lakini mwaka jana, mwaka juzi zao la zabibu liliingizwa kwenye mazao ya kimkakati ya kilimo, kwa mfano kama vile ilivyokuwa pamba, korosho na mazao mengine namna hiyo. Zabibu pamoja na alizeti ziliingizwa. Nia ya serikali ni kulipromote hili zao kwa sababu lina sifa nyingi ambayo linaweza likaifanya Dodoma yani zao la zabibu la Dodoma ikawa inapelekwa inasafishwa mpaka nje ya nchi na vitu kama hivyo ambao tumekosa muda mrefu. Kwa hiyo serikali imeweka mikakati kabisa kuhakikisha hili zao la kimkakati na linaendelezwa na linakuwa kweli la kimkakati, liweze kuzalisha na yenyewe kuchangia katika pato la taifa, lakini liweze kuwasaidia wakulima wa Dodoma katika hali zao za kiuchumi na taifa kwa jumla. Kwa hiyo jukumu la kwanza ambalo mwenyekiti nimepewa ni kwamba kuhakikisha kwamba kwanza tunaunda chama kwenye kupitia ushirika, kilimo kupitia ushirika, tunaunda chama kikuu cha ushirika ambacho kitakuwa na kazi kubwa ya kuratibu ili zao la zabibu ili liendane na sifa yake. Kama unavyosema ni icon ya Dodoma, na Dodoma ndio mji mkuu, si ndio? Sasa kwa sababu ni zao la kimkakati na ni icon ya Dodoma, mimi nalipaga na sifa nyingine ya ziada kwamba ni zao takatifu, ikiwa na maana kwamba katika miongoni mwa mazao matakatifu ambayo kwenye Biblia hata kwenye msahafu yametajwa ni zabibu mojawapo, kwamba ni zao takatifu. Kama ni zao takatifu, basi Dodoma na yenyewe ni nchi takatifu. Inaweza hicho kitu kilichokuwa kizuri, si ndio?
Yeah.
Mkuu wa mkoa anasema ni dhahabu ya Dodoma, which is true.
Ya Dodoma.
Umeona, kwa ajili ya zabibu yenyewe jinsi linavyopandwa mpaka linavyoweza kuzalishwa kwa muda mrefu. Ukiweza kutunza vizuri, kweli ni dhahabu.
Ndio.
Hata kwenye machimbo anaweza asikufikie.
Sawa, kupitia zao la zabibu pia kuwekwa kama zao la kimkakati. Kwa miaka hii miwili mitatu kumekuwa na harakati nyingi sana kuhakikisha kwamba unakuza na kuendeleza kilimo cha zabibu hapa Dodoma, ikiwemo ufufuaji wa mashamba kadhaa. Utatueleza hapa hatua gani ambayo mmefikia mpaka sasa?
Kwa kweli tunaendelea. Kama mnakumbuka, kuna shamba kubwa sana la zabibu ambalo lilikuwa chini ya AMCOS, inaitwa Chabuma AMCOS. Lilifanya vizuri wakati fulani, lakini wakati fulani likalegalega mpaka likaacha kabisa kufanya production. Ile shamba kupitia jitihada za serikali, jitihada za serikali kupitia Wizara ya Kilimo ambayo ina tume ya ushirika iko imeanza kufufuliwa, na mimi ndo mwenyekiti wake wa bodi ya shamba hilo. Ukiliona sasa hizi ni shamba ambalo linakuwa shamba la mfano. Serikali imeweka nguvu pale kuhakikisha kwamba lile shamba linakuwa ni kivutio sio tu kwa kuzalisha zabibu, lakini hata kwa watalii kuja pale kujifunza zabibu inavyozalishwa. Tunataka kwamba zabibu inavyosoma kwenye vitabu kwamba zabibu ikiwa na umri fulani inatoa tani 5 au tani 10 na linazaa mara mbili kwa mwaka na production yake ikoje, basi na pale iwe kwa mfano mtu akija anaona kabisa kwamba ni ukweli. Kwa hiyo mikakati imefanya mikubwa, shamba ile sasa limeboreshwa, limepandwa upya na ni moja ya mama tarehe 20 nakuja kufungua na hilo shamba. Pamoja na BBT ambayo itakuwa iko pale na maeneo yake pale, lakini na shamba lile la zabibu linazinduliwa rasmi. Lakini serikali haikuishia hapo, imeona ni shida ya soko la wakulima wa zabibu Dodoma sangine ni kubwa mpaka unaweza ukalia sometimes. Zabibu zinaweza zikanyunda mashambani, wanunuzi hakuna. Zingine zikauzwa kwa bei ya chini kabisa mpaka mnunuzi mkulima anaona sasa nisilime tena zabibu. Kwa serikali imeweka mikakati na sisi tunashirikiana nayo pamoja kuhakikisha kwamba imeanza kujenga kiwanda pale. Ukifika pale utakuta kuna kiwanda kinajengwa kwa ajili ya Chinangali tu kwenye ile shamba kubwa la zabibu.
Wapi hapo?
Kwa pale tutakuwa na shamba kubwa tutazalisha zabibu kwa wingi, lakini pembeni kuna kiwanda ambacho kitachakata zabibu kwa add value.
Tulikuwa tunasema sisi zao letu la kwanza hatuuzi kama tunda, tutauza kama zabibu ghafi unaita au mchuzi, wazee kuita mchuzi.
Mchuzi.
Na tunataka mchuzi wetu na kiwanda chetu kitoe quality. Kwa hiyo tunaweka mikakati ya msingi kabisa kwamba kama kweli zabibu yetu ya Tanzania Dodoma ndio the best zabibu duniani, kwa nini hatupeleke nje ya nchi? Kwa nini masoko yanakuwa shida? Kwa nini waini zingine zikiingia zinakuwa bei rahisi kuliko waini zetu? Serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba yote hayo yanaondolewa ili zabibu kwanza bei yetu hiyo ya kuzalisha hapa nchini iwe nzuri, tuweze kuuza zabibu kwa wingi, lakini tuwe na viwanda vya kuzalisha, lakini kwa quality ambayo ni international, kwamba tunaweza tukauza hata nje ya nchi. Hicho tumekizingatia.
Na ukiachana na hilo la kuboresha shamba, lakini ujenzi wa kiwanda, tukirudi huku kwa wakulima wa zabibu wadogo wadogo kabisa, mtu ana nusu eka na ekari moja, nini mmefanya ili kuhakikisha kwamba wote tunanyanyuka na kufika mahala fulani ambapo tunapahitaji?
Ndio tumefanya kwanza kwa kuweka chama kikuu cha ushirika, kitakuwa na mazao mchanganyiko, kwa kuna meza ya zabibu, si ndio? Kutoa elimu kwa wakulima the way wanavyolima ile zabibu ili iweze kuwa na quality, hata mnunuzi kutoka nje aweze kuvutiwa nayo. Kwa hiyo elimu inatolewa kwa wakulima wadogo, lakini vile vile kwa kuweka kiwanda wawe na sehemu ya kwenda kuuza. Na kile kiwanda kitapokea zabibu pale tu, kitachukua na outgrowers. Kwa hiyo wawe na sehemu kwenda kuuza ambayo ni kiwanda cha ushirika, kwa hiyo ni kama serikali. Kwa hiyo hakitakuwa na milolongo ya bei kwamba leo bei hapa iko hapa, kwa na standards zitawekwa. Kwa sababu tulikuwa tunataka zabibu iwe kama korosho, kuwe na grades, na grades zetu zitokane na sugar content ndani ya zabibu. Unajua ubora wa zabibu ya Dodoma uko kwenye vitu viwili muhimu: sugar content. Zabibu pekee duniani ambayo inaweza kufikisha sugar content mpaka 25 mpaka 27 kwenye tunda ni zabibu ya Dodoma duniani kote. Na ni zabibu ya Dodoma hiyo hiyo ambayo inaweza ikavunwa mara mbili kwa mwaka. Sehemu hiyo duniani haifanyiki hivyo, ni mara moja. Kwa hizo ni sifa za kipekee ambazo nataka kweli ziweze kuletea manufaa na wakulima wake.
Huu mchakato wa ujenzi wa hiki kiwanda tunapozungumza hivi sasa umeanza, haujaanza, na kama bado unatarajia kuanza lini? Na upo katika hatua gani?
Umeanza katika hatua ya msingi, lakini kasi yake ni kubwa na gharama yake ni kubwa pia. Inaenda kwenye 2.3 bilioni nadhani kwenye kichwa kiwanda. Kwa hiyo kimezingatia na yale matanki yatakuwa yanapokea zile ule mchuzi ni yale ambayo yanatakiwa kimataifa. Kwa hiyo umeanza na mama hiyo tarehe 20 akija ni sehemu moja hapo ambayo ataenda kuonyeshwa kwamba kitu kimekwenda.
Ambao mmejiwekea labda muda gani utakuwa umekamilika?
Kutokana na mkataba ambao upo kwa ile mkandarasi ni miezi 4. Miezi 4 tunategemea atamaliza ujenzi wa kiwanda kile, kwa sababu kila kitu
Miezi minne kuanzia lini?
kuanzia hivi sasa tumeanza mwezi huu kuanzia hii Machi.
Kuanzia Machi. Okay.
Okay.
Ndio.
Haya, sawa. Tunaona ni jitihada kubwa ambazo zinaendelea kufanyika na tuwapongeze kwa hatua hizo, na nasema kwamba pia huko nyuma kuwa kuna hizo changamoto, na naamini baada ya haya pia kutakuwa kuna nafuu kubwa sana kwa hawa wakulima.
Asante sana.
Lakini hivi karibuni pia tumeona limezinduliwa, ilikuwa ni baraza la biashara la mkoa wa Dodoma. Hili nalo tunaliona pengine linaweza kuwa na manufaa gani kwa hawa wakulima wa zabibu ambao tunatamani sasa zabibu hii iende kwenye hiki kiwanda, lakini kwenye viwanda vingine, ili kufikia hili soko la kimataifa ambalo kwa muda mrefu tumekuwa tukilikosa.
Wakulima.
Ni kweli. Nadhani mwezi uliopita Februari, mkuu wa mkoa alizindua baraza la wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma. Bahati nzuri na mimi aliniteua kwa mjumbe kwenye baraza. Kama mnavyojua muda mrefu Dodoma tulikuwa tuna baraza la wafanyabiashara. Kwa hiyo tulikuwa tunapungukiwa na vitu vingi, kwa sababu moja ya jukumu kubwa la baraza ile ni kuna nini? Naweza nikusome kidogo kwenye ile barua ya uteuzi. Wanasema baraza la biashara mkoa ni jukwaa rasmi la majadiliano ya sekta ya umma na sekta binafsi katika ngazi ya taifa, mkoa na vitu kama hivyo. Majadiliano haya lengo lake kuu ni kufikia makubaliano na uelewa wa pamoja kuhusu masuala ya kimkakati yanayolenga kuimarisha mazingira ya biashara mkoani na uwekezaji. Kwa kwenye uwekezaji, ili baraza la biashara lina mjumuisho wa watu wa sekta mbalimbali, sekta binafsi, sekta za umma. Kama walikwenda siku kwenye uzinduzi mpaka taasisi mbalimbali mpaka za kijeshi zinahusika. Lengo lake ni kuweka hali mahusiano mazuri kati ya sekta binafsi na sekta za umma.
katika uwekezaji na kuboresha biashara. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kabisa ya kuongelea maendeleo ya mkoa au maendeleo ya wilaya kuhusu eneo lenu lile. Mnataka nini? Sasa kwa sababu zabibu ni la kimkakati, na hili ni moja ya kazi ya baraza kuhakikisha sasa ile shida ya wananchi ambao wanapata kwenye masoko hasa ya zabibu. Kwa sababu zabibu inalimwa inakubali. Ukienda wakati wa kulima, wakati wa kuvuna, yaani mashamba ni matamu mazuri utapenda, lakini tatizo lilikuwa ni soko. Kwa hii baraza kazi yake kubwa ni kuhakikisha kitu kisiendelee kuwepo. Kwa hiyo tuongea na wawekezaji wanataka kuweka viwanda kwa ajili ya kuchakata zabibu, kutengeneza wine. Kama mnakumbuka mwaka jana vile serikali ilifanya jitihada tukaleta jambo kwa ajili ya kununua zabibu kwa ajili ya kutengeneza wine. Kwa sababu zabibu haitumiki kwenye kutengeneza juisi. Zabibu haitumiki kwenye wine peke yake. Inatengeneza juisi, inatengeneza